Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa kuendeleza lishe na ufugaji endelevu wa viumbe maji kwa wakulima wadogo unatekelezwa kwa ufadhili wa serikali ya Norway kupitia shirika lake la maendeleo la NORAD. Mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ambayo lengo lake kuu ni kuimarisha mifumo jumuishi ya chakula ili kuboresha usalama wa chakula, lishe, ustahimilivu kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na biashara ya mazao, uvuvi na ufugaji wa viumbe maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu kama ulivyo programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi unaratibiwa na kusimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Norway kupitia shirika lake la maendeleo la NORAD kwa kutoa fedha za kufadhili mradi huu muhimu. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa IFAD kwa kuendelea kutoa fedha za kuwezesha utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi wa kuendeleza lishe na ufugaji endelevu wa viumbe maji kwa wakulima wadogo, jumla ya kaya 5,000 zinatarajiwa kufikiwa ikijumuisha wanawake 50%, vijana 40% na makundi mengine 10%. Mradi huu kwa ujumla utagharimu takriban jumla ya shilingi bilioni 3.1 na utatekelezwa kwa miaka miwili kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2026 katika mikoa miwili ya Ruvuma ambapo utatekelezwa kwenye halmashauri ya Songea vijijini na Mbinga, na katika mkoa wa Lindi ambapo utatekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Mtama na Ruangwa. Aidha, Tanzania imekuwa moja ya nchi tatu za Afrika zilizopata bahati ya kunufaika na utekelezaji wa mradi huu ambapo nchi nyingine ni Kenya na Msumbiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza hapo awali, mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa programu kubwa ya kuendeleza kilimo na uvuvi inayofadhiliwa na shirika la IFAD. Programu hiyo inatekelezwa katika mikoa 11 Tanzania bara na katika visiwa vya Unguja na Pemba ambapo takriban shilingi bilioni 150 zitatumika. Kupitia mradi huu wa kuendeleza lishe na ufugaji endelevu wa viumbe maji kwa wakulima wadogo, idadi ya mikoa itakayonufaika na programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi imeongezeka na kuwa 12, ambapo mkoa ulioongezeka ni mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unajikita katika kupunguza umaskini, kuimarisha lishe na kipato kwa wananchi kwa kuongeza uzalishaji samaki kupitia ufugaji, uzalishaji wa mwani na upatikanaji wa masoko. Aidha, mradi huu una sehemu kubwa tatu, ambapo ya kwanza ni kuongeza uzalishaji wa samaki kupitia ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Pili ni kuongeza fursa kwa wanawake na vijana katika kuongeza thamani ya bidhaa zitokanazo na mwani na samaki, na tatu ni kutoa mafunzo kwa wanawake na vijana pamoja na kuweka mazingira wezeshi ili kushiriki katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tasnia ya ukuzaji viumbe maji kwa kiwango kikubwa inaathirika kutokana na kutokuwa na vifaranga vya kutosha na vyenye ubora. Vile vile kutokuwepo kwa chakula cha kutosha cha samaki na chenye ubora stahiki na uelewa mdogo katika tasnia nzima ya ufugaji viumbe maji hususan samaki. Mradi huu unalenga kupunguza changamoto hizo kwa kutekeleza afua mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu na kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya kutakuwa na mashamba darasa ya ufugaji samaki katika maeneo mbalimbali ambayo yatatumika kuwafundishia wananchi ufugaji bora wa samaki. Vile vile kutachaguliwa baadhi ya shule ambapo mabwawa ya ufugaji samaki yatajengwa. Kupitia shughuli hizi, mradi utakuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha elimu ya kujitegemea ili kuwa na wafugaji wazuri wa samaki katika siku zijazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu pia utadhamini elimu kwa vitendo kwa wanafunzi waliomaliza vyuo takriban 18 kila mwaka, hususan katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Vile vile kuhamasisha na kupata wafugaji vijana wasiopungua 500. Kwa upande wa uzalishaji wa mwani, mradi utatoa vifaa mbalimbali katika maeneo ya uzalishaji wa mwani katika halmashauri ya Mtama ili kuongeza uzalishaji wa mwani katika maeneo yao. Aidha, wananchi watajengewa uwezo kwa kuongeza thamani ya mazao ya mwani na kupatiwa vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashine. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mradi utawezesha utoaji wa mafunzo ya muda mfupi kwa maafisa ugani wasiopungua 100 katika eneo la ufugaji samaki na uzalishaji.